Na tukiachana hayo sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo katibu katika Wizara ya Elimu John Ololtuaa amekashifu visa vya wanafunzi kuchoma shule, akisema kuwa ipo haja ya washikadau wote kuja pamoja na kuwekeza juhudi za kukomesha swala hilo, akibaini kuwa serikali itaanza kuangalia tabia za wanafunzi wakati wapo shuleni kama njia moja kukomesha visa hivyo. Aidha, ameweka wazi kuwa ipo haja ya wazazi kuangalia jinsi ambavyo wanawalea watoto wao. Mary Kyalo na taarifa ile kwa kina.
Washikadau katika sekta ya elimu wanapoendelea kung'ang'ania kufahamu ni nini haswa kinachoendelea katika shule za bweni. Katibu katika Wizara ya Elimu John Ololtuaa amekashifu matukio hayo na ambayo yanapelekea kuchomwa na kuharibika kwa mali ya dhamani kubwa shuleni, akisema kuwa ni sharti yakomeshwe kwa lolote lile.
This area of student discipline, I think it's one of the areas that requires a lot of refocusing for all of us to see on how we can be able to strengthen guidance and counseling in schools, introduction of mental health in schools. But we also want to focus, and I would like to call upon all the other stakeholders to focus on a robust program to address the issues that relating to parenting.
Ameongeza kuwa Wizara ya Elimu itakuwa ikifuatilia kwa makini tabia za wanafunzi wakati wapo shuleni, akisema kuwa idara ya upelelezi DCI itahusika katika kufanikisha hayo.
The government is very keen now to monitor the student behavior, and it will be recorded by the Criminal Investigation Department so that even in future as you look for any particular job, your record, your fingerprints and everything will always be taken. So it's something that really all of us need to engage. And I think it is possible. It is something that can be overcome. But it can only happen if we have a society that is founded on morals, founded on patriotism, which must extend even to the youngest learner in school, to the parents, to everybody else. And I think this is my very special call.
Aidha, ametoa wito kwa washikadau wa elimu, jamii na hata viongozi wa dini kujitokeza na kuanzisha vikao na wazazi vya kuzungumza na wazazi kuhusu jinsi ambavyo wanawalea wanao na pia kuwakuza kimaadili.
At that time I was talking with the church and the bishops and the pastors that probably they may need, as part of their religious contribution, to partner with the Ministry of Education and introduce a program where we also talk to the parents, either in the mosques, in the churches, and any other religious institutions, to reevaluate their role in parenting, their role in disciplining of their children, their role in giving proper advice, proper values to the children as a component that is very important.